Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Naam, kwa kweli siku ya leo tuna furaha kubwa sana kwa sababu tumezindua duka letu jipya ambalo ni hii hapa Baby Shop. Hii Baby Shop ilikuwa upande wa kule, kwa hiyo tumewasogezea wateja zaidi ili liweze kusogea hapa ili waweze kupata huduma iliyo bora na kwa urahisi zaidi, kwa sababu kule kulikuwa mbali. Kwa hiyo siku ya leo tumezindua hili duka na vile vile tunachukua fursa hii ambayo ni ya kipekee kabisa ya kuweza kuwatangaza watoto wetu ama mapacha ambao ni mapacha wa taifa wa Mr. Louis na Mrs. Louis Lucas, ili waweze kuchukua ubalozi wa Baby Shop kupitia kampuni yetu ya GSM Group. Kwa hiyo tuna furaha na vile vile tunapenda kuwakaribisha wateja wetu wote ambao wako nje ya Tanzania au nje ya Dar es Salaam ili waweze kufika hapa Mlimani City na kuweza kunufaika na bidhaa zetu ambazo zina ubora wa hali ya juu kabisa, na vile vile bidhaa zetu zina kiwango za kimataifa. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Baby Shop na tutaendelea kufanya kazi na nyie, na vile vile pia tutaendelea kutoa huduma mbalimbali kwa Watanzania na tutaendelea kuwasupport wasanii wa hapa nchini Tanzania. Kama kawaida yetu ya GSM huwa tunawasupport wasanii mbalimbali na vile vile tunawasupport sasa na watoto, kwa sababu hao watoto ni wa wasanii. Kwa hiyo lazima tuwaguse, tunagusa kila Mtanzania na kupitia brand yetu ya Baby Shop. Kwa hiyo siku ya leo tunatangaza rasmi kabisa hawa watoto ndio mabalozi ambao watakuwa wanawakilisha watoto wenzao kupitia brand yetu ya Baby Shop. Makofi kwao jamani. Vile vile naweza kutoa sasa fursa ya kipekee kabisa kwa mheshimiwa hapa ili aweze kuelezea nini ameguswa vipi, labda amefurahia au hajafurahia. Unajua wewe baba ni kama mzazi, mzazi lazima uguswe na vitu kama hivi.
Baba kama kichwa.
Baba kama kichwa. Unaona? Kwa hiyo karibu sana mheshimiwa.
E bana, mambo vipi? Mko poa? Mimi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuweza kutupa nguvu, afya na kuweza kuwepo siku ya leo hapa. Lakini zaidi pia nishukuru kwa watoto hawa kubahatika kuwa sehemu ya ambassador au ubalozi katika duka la Baby Shop la GSM. Ni kweli mimi nilipigiwa simu kwa sababu kama msanii unapigiwa simu, bwana nahitaji kuna kazi unahitaji kufanya kazi na wewe. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo uongozi wa GSM walinipigia simu wakasema kuna kazi ya ubalozi. Nikajua hii kazi nyingine tena ya pili au ya tatu katika shughuli zangu. Wakasema na sio wewe, tunahitaji watoto wako. Nikamwambia eh? Nikamwambia lakini mimi sinaweza nikapiga hizo kazi pia. Akasema tunataka watoto. Kwa hiyo wanasemaga mtoto wa nyoka ni nyoka. Kwa hiyo wanangu niseme na furaha sana, wameanza vizuri kuwa mabalozi katika Baby Shop hii ya GSM ambazo zinahusika na masuala ya uuzaji wa nguo za watoto ambazo tunajua GSM katika moja ya maduka yake au moja ya bidhaa zake ya mahitaji ya watoto tunajua iko quality sana, na mimi nimefurahi kama mzazi. Na uzuri leo watoto tunao pia nao wataongea, maana hii furaha sio ya kwangu mimi peke yangu, ni ya kwao pia, na mtawauliza maswali. Lakini pia niko na mke wangu, nafikiri nitamruhusu aongee kidogo, maana hii furaha iliyomfikia kwa kweli alishukuru sana. Nikamwambia sio kushukuru, nikamwambia hivi mtoto wa mamba ni mamba. Kwa hiyo baba wameleta watoto ambao leo hii wamepata bahati ya kuwa maambasada GSM katika duka lao Baby Shop wa nguo za watoto. Kwa hiyo mimi binafsi niseme nashukuru, na pia niwashukuru sana GSM kwa kuona umuhimu huo, kwa sababu nafasi kama hizi zinatokea mara nyingi kwa wasanii ambao wanakuwa na watoto, na hii imedondokea kwangu. Kwa hiyo niwashukuru sana, na mimi niwaambie tu kwamba sasa hivi bidhaa za watoto zitaongozwa na mapacha wa taifa ambao leo hii hapo umefanya uzinduzi kamili.
Kwa hiyo tunaambia bidhaa za Baby Shop ni imara, nzuri. Tunakaribisha wateja wote kuanzia ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania waje, kwa maana bidhaa ziko good good.
Good, good.
Yeah, asante sana.
Naam.
Mama, hakuna mama ambaye asingependa mwanae apate nafasi kama hii. Kama mama nimefurahi, namshukuru Mungu, nawashukuru sana GSM ambao waliwaona watoto wetu wakaona watafaa kuwa ambassador wa Baby Shop kwa GSM. Na napenda tu niwaambie wamama wote, najua mama tunakuwa tunapenda kununua vitu online, tunatuma vitu South Africa, China. Hakuna haja sasa hivi ya kwenda huko kote, kwa sababu nguo hizi kama mnavyoziona quality ni nzuri sana, sio tu kwa sababu wanangu wamevaa, lakini tulishawahi pia kununua kwao hapo nyuma. Kwa kweli vitu vyao ni vizuri na bei iko reasonable, so wamama wote ndio najua mara nyingi wanakuwa na vielele vya kununua nguo. Kwa hiyo karibuni GSM, mtapata nguo nzuri, hakuna haja ya kutuma online, hakuna haja ya kwenda nje ya nchi, vitu vyote vinapatikana GSM.
Yeah, on behalf of GSM team, I would love to thank them for joining us. It's our honorable to get them here. Karibu sana to Baby Shop, and all the best for coming, inshallah.
Naam.
Sawa. Kwa majina naitwa Malik Mosha. Ni planning manager wa Baby Shop. Kiujumla hili duka ilikuwepo hapa ila tukahama tu kwa muda kwa ajili ya kurekebisha na kufanya maboresho katika duka hili. Ili kwa sababu hili duka lina zaidi ya miaka 8, lakini toka mwaka 2012 liko hapa. Kwa hiyo ni brand ambayo iko Dubai na wateja wengine wengi ambao wanakuja hapa ni wale ambao huwa wanasafiri na huwa wanaenda katika yale maduka. Kwa hiyo tulichokifanya ni kuwaletea Dubai ndani ya Dar es Salaam ama ndani ya Mlimani City, kwa wale ambao labda wamekuwa ni loyal customers wa Baby Shop. Kwa hiyo hili duka wakienda Dubai na wakija hapa yote yatakuwa ni sawa, kwa mwonekano yatakuwa ni sawa, pamoja na ukiangalia vile vile products zetu hapa ni mpya vile vile tumejaribu kuwaletea kwamba mazingira mtu akienda Dubai akija hapa yote yawe sawa tu. Na kiufupi tuna bidhaa za aina nne. Kuna nguo ambazo zinaitwa clothing, kuna basic ambavyo ni vitu ambavyo vifaa mtoto yote ambaye anayezaliwa mpaka umri wa miaka 14 anaweza akavipata hapa. Tuna toys vile vile na tuna nursery items ambazo ni kama vitanda mpaka umri wa miaka 6 mtoto anaweza kalalia. Kuna car seats vile vile. Kwa hiyo kiujumla tuna bidhaa nyingi zaidi kuanzia mtoto anapozaliwa mpaka umri wa miaka 14. Karibuni sana.
Naam, nakaribisha maswali.
Asante. Kama kuna maswali?
Nakaribisha maswali matatu.
Lakini la kuongezea, mkuu kasema kwamba kuna vitanda, lakini tukumbuke kwamba Uno ndo linalegeza kitanda.
Naam. Nakaribisha maswali matatu. Naam.
Mimi swali la kwanza nataka nimuulize chief hapo wa GSM.
Naam.
Pengine mnazungumziaje pengine upande wa soko la bidhaa za watoto? Sababu tumekuwa tukishuhudia mkipiga hatua kubwa kwenye upande wa bidhaa zingine, nao mmekuja kwenye Baby Shop kuja Tanzania. Mnazungumziaje soko la bidhaa za watoto hasa Tanzania? Lakini pia swali la pili ni kwenye upande wa gharama. Watu wengi wamekuwa na dhana, ukiangalia mtandaoni bidhaa za Baby Shop ukienda nje kidogo gharama yake ni kubwa. Unawaambiaje sasa Tanzania wakina Lucas kwa vile hawa wauze madukani sawa tu?
Kiupande wa kibiashara kwenye nguo za watoto, kiujumla hatuna competitor yoyote kwa mtu ambaye analifahamu duka la Baby Shop kwa hapa Tanzania. Sisi peke yetu ndo tunayeuza kila kitu ambacho mtoto akizaliwa anakihitaji mpaka anapofika umri wa miaka 14. Hakuna duka lolote ambalo unaweza ukaenda ukapata bidhaa kama hizi. Cha kwanza, quality ni nzuri, material ni nzuri. Hatujawahi kusikia malalamiko yoyote kwa wale ambao wamekuwa wakitumia bidhaa zetu. Kama vile mnavyojua watoto wanakuwaga very sensitive. Kwa hiyo bidhaa zetu vile vile ubora wake umezingatia hivyo. Kwa hiyo kwenye hilo tuko vizuri Na ndio maana kwamba hata maboresho baada ya hiyo miaka 6 toka tumefungua mwaka 2012 duka hili la Mlimani, basi tumeamua kwanza kuliboresha, na mbali na hayo kuna mengine mengi ambayo yanafuata kama kufungua branches kadhaa ndani ya mwaka huu. Kwa hiyo stay tuned, muda wowote wakati wowote tunaweza tukawaalika katika kufungua branch nyingine ya Baby Shop.
Karibu.
Labda una neno gani sasa kwa wale wananchi wa kawaida ambao wanaamini labda maduka kama haya gharama zake zinakuwa za juu sana? Wewe una neno gani kwao?
Ambao wanaamini kwamba kuhusu upande wa bei, kiujumla kabisa bei zetu kwa sasa hivi, maana labda kwa ambaye hajafika, lakini kwa ambao walofika tuko bei zetu ni chini sana. Kwa mfano hizi hapa ni sleeping suits. Hizi body suits, sorry. Hizi ni body suits ambazo ziko packs tatu, ambayo moja kwa mbili unapata kwa shilingi ya 25,000. Kwa hiyo sidhani kama utaenda sehemu yoyote utaipata. Mbali na hapo kuna nguo ambazo si nguo zetu zinaanzia, yani hakuna, yani kiujumla kiupande wa bidhaa tuko bei rahisi sana ukilinganisha na maduka mengine. Labda mtu mwingine anaweza kaja tu, mtu yote anaweza kaja na akaangalia, kiujumla upande wa bei hapana. Na ndio maana kwamba kadri siku zinavyokwenda hii biashara imekuwa ikikua sana. Ni ngumu sana mtu kuwa na duka kama hili afanye investment tena aje kuliboresha zaidi. Mara nyingi kama biashara haifanyi, basi mtu ataamua kufunga na atafungasha virago.
Swali la mwisho. Za vichekesho.
Waulize watoto.
Auliza watoto.
Unaona wewe?
Waulize wataongea.
Watoto hao hapa.
Sasa asanteni, tunaweza labda kutembea kidogo, kati shoot kidogo za humu ndani afu.
Lucas. Oi. Oi.
Say bye-bye.
Tumemaliza shughuli. Madogo ashachukua pointi 3. Wamemaliza, wameondoka zao.
Brand ambassador.
Kwa
Yeah, my name is
mradi nipe coverage yangu basi.
Hapa ni upande wa essentials ambazo chupi pamoja na vest za watoto.
Ambazo mpaka huku pia vile vile. Ya, kuanzia hapo sasa ndio upande wa nguo mpaka kule mwisho. Ya, kwa umri tofauti tofauti.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.